Nataka kuongelea kitu niliona ikifanyika Siaya County. Nataka kuongelea kitu niliona ikifanyika Siaya County. Tafadhali Mheshimiwa William Ruto, heshimu viongozi wetu wa Nyanza. Hatuwezi kubali wewe unataka kuhangaisha kiongozi wetu James Orengo. Hii hatutakubali. Orengo mwenyewe alianza kazi kama bado unanyonya matiti ya mama yako William Ruto. Hakuna kazi yenye wewe umetufanyia Kenya hii. Orengo alianza politics 1973. Hata tunakumbuka vizuri wakati JM Kariuki aliuliwa. Mtu kama James Orengo, Paul Kibisu na Lawrence Sifuna, hao ndio walisimama kwa parliament wakaambia Jomo Kenyatta, serikali yako ndio imeua JM Kariuki. Tukikuja kwa mambo ya multipartyism, watu kama James Orengo, watu kama Martin Shikuku, watu kama Raila ndio walipigania hii nchi, tukapata mambo ya multipartyism. So saa hii hata 2010 wakati tulikuwa tunapigania katiba mpya, huyu William Ruto mwenye sasa anaenjoy katiba yetu alikataa tubaki kwa katiba ya Moi. So William Ruto, saa hii unasherehekea wewe ni rais wa taifa juu James Orengo, wakina Raila Amolo Odinga, mtu kama Anyang' Nyong'o, mtu kama Martha Karua, mtu kama Paul Muite ndio walipigania katiba. Hii katiba yenye unaenjoy saa hii, saa hii unaanza kunyanyasa Orengo. Hiyo sisi kama wananchi hatutakubali, hatutakubali vitu zenye Orengo amefanya Kenya hii. Wewe William Ruto hujafikia, na kuna difference kubwa sana, kuna tofauti kubwa sana between James Orengo and William Ruto. James Orengo is a political leader while William Ruto is a political dealer. James Orengo ako na vision for Kenyans. William Ruto ako na mission. William Ruto ako na mission ya kugrab our forest. William Ruto ako na mission ya kugrab our lands. William Ruto ako na mission ya kukill our health sectors. William Ruto ako na mission ya kukill our education system. So William Ruto, 2027 utaona president kwa TV na kusikia kwa radio. Sisi hatutakubali ujinga yako. Tulikuwa tunakusupport lakini sasa hii tushaamua wewe ni one term president. Nothing, na hakuna Kenya utatufanyia. Tukiingia kwa hii mambo ya Oburu, mimi naomba hata maji ikuje ibebe Oburu iende na yeye. Maji ikuje ibebe Oburu, na watu wa Iran pia nyinyi mkuje mpige State House Ruto aende. Juu hakuna kitu Ruto ametusaidia nayo hii Kenya. Hakuna, kila kitu Ruto amegrab. Sasa hii ukienda Talanta Stadium, ukienda Talanta Stadium, Talanta Stadium inajengwa na 48 billion. Na hii Talanta Stadium tutailipa 15 years na 100 billion interest. Kumaanisha Talanta Stadium itajengwa na 148 billion. Hata juzi Camp Nou Barcelona walifanya renovation, Real Madrid walifanya renovation Santiago Bernabeu, haijacost hiyo pesa. William Ruto, acha kutudanganya bwana. Saa hii 1.3 trillion imepotea kwa treasury without the approval of Auditor General Nancy Gathungu. Sisi si wajinga. Sisi si wajinga William Ruto bwana. Na 2022 unaenda nyumbani, tukishaenda nyumbani tunakunyonga, tunakupeleka Ruai kwa maji. Hakuna kenye umetusaidia nayo Kenya hii bwana. Hakuna. Ya mwisho nikimalizia, kuna kitu hata kama si kwa mada Mr. Speaker, naomba tu dakika moja. Kuna kitu niliona huyu gavana wa Nakuru. Kuna kitu niliona huyu gavana wa Nakuru Susan Kihika. Bwana bro, time.
Wewe endelea.
Kuna kitu niliona gavana wa Nakuru Susan Kihika alifanyia mama wetu madharau. Susan Kihika alifanyia mama wetu madharau. Saa hii ukienda Nakuru unapata wagonjwa wawili wanalala kwa mattress, wanalala kwa kitanda moja. Unapata wamama wawili wanajifungua kwa kitanda moja. Susan Kihika yeye alishapata ujauzito, siku yake ya kuzaa anaenda kuzaa Amerika. Unaonyesha umama wetu nini? Kwani ulikuwa unaenda kuzaa Yesu Kristo Amerika? Hata Yesu mwenyewe Mesaya alizaliwa kwa zizi, lakini alifanya wonders. So Susan Kihika, acha kutuonyesha madharau bwana.
Kwani umekasirika?